God have mercy upon us.
Njaa? Eh, eh. Mapema tu hii. Ah, basi bwana, twende basi. Anapenda kula si kama nini. Mbona haraka? Basi mimi si. Eh? Oh, ule mwenyewe.
Wenyewe.
Mataibu.
Wenyewe.
Karibuni.
God have mercy upon us.
Asante. Umepika nini?
Hapa nimepika wali maharage, ugali nyama, ugali dagaa. Karibuni.
Asante.
Eh, tunahitaji nini? Ugali na samaki. Haya, sawa. Nini?
Umeona tuanze kula baada ya kwenda kufanya shopping. Kwa kula ndio muhimu kuliko shopping.
God have mercy upon us.
Naboa. Kwani naboa?
Oh, hapa karibu. Na wewe?
Eh?
Na wewe?
Ah, mimi nimecheka kama hivi. Kopi, kopi, kopi. Eh, bwana. Wote tunashiana aibu na. Kidogo ndio unakuta kwenye gari na wewe.
Oh, ndo ugali.
Weka kwenye chombo kwanza bwana. Kula utakapo nani? Kula kingine.
God have mercy upon us.
Kaka, samaki zimeisha, umebaki ugali dagaa.
Ah, leta hivi. Unakuwa kokoro.
Eh? Soda ipo. Unasema?
Yaani mzuri hivyo nakula kama nguruwe.
Hivi hapa.
God have mercy upon us.
Sasa nikisefuje unanitaka kwenye njia na wewe?
Sasa dada, wewe umeagiza soda na maziwa, nikufungulie kipi? Umeagiza maziwa na soda, nikufungulie kipi? Soda au maziwa?
Soda, maziwa, vyote vya kwako kwa siku hii. Yaani tumia 15,000 kwa siku moja. Mwaka.
Dada,
God have
Niletee ugali, niletee ugali na mimi. Wewe unaonekana yaani ndio unaonekana kama mtu anaona yeye kula kama nguruwe. Eh. Eh.
Kaka, nikuletee nini?
Niletee kanani ka ugali hapa.
Ugali.
Maana ni shaibiwa.
Allah.
Mazingira naonekana. Na tunakuelekea hapo tutakimbia.
God have mercy upon us.
Na sio kuleta tena.
Huu hapa.
Sasa vyote hivi vyote unaweka kwenye tumbo lako. Eh? Ah, eh. Sasa hii ni interview. Yaani kwa mfumo huu sasa umefeli. Wewe mhudumu, hapa tutamaliza chakula chote hapa. Naona wanakula
Kwa kweli. Sasa hapa ameshaniagiza vitu viwili.
God have mercy upon us.
Sasa kwa sababu naweka kwenye tumbo lako.
Eh.
Eh? Wewe maliza.